Unasema kama wewe ni mtumishi wa Mungu,
Kisha unadai mshahara kwa kanisa.
Unakula moja ya kumi hata na sadaka ambazo zimetolewa na waamini.
Na hata bila kutosheka, unatumia ujanja kwa kuombaomba waamini kwa siri.
Hayo yote ni upotovu, hayaendani na maandiko matakatifu.
Maandiko matakatifu yanaeleza juu ya hawa waongozi hivi.
Kitabu cha Mika 3 mstari wa 5 inasema hivi:
Bwana asema hivi katika habari za manabii wanaowakosesha watu wangu, au waumao kwa meno yao na kulia amani, na mtu yeyote asiyetia kitu vinywani mwao, wao humwandalia vita.
Sikia vizuri.
Hakuna mtu ambaye anamtumikia Mungu naombe mshahara au malipo yote kwa kanisa.
Yohane 10 mstari wa 11, Yesu anasema eti:
Mimi ndimi mchungaji mwema, mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo.
Tu wa mshahara wala si mchungaji ambaye kondoo si mali yake. Humwona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya.
Yule hukimbia, kwani ni mtu wa mshahara na mambo ya kondoo si kitu kwake.
Tuambie sasa wewe pasteri,
Revera, hata na wewe padri,
apotre, bishop, hata na waongozi wengine.
Mbone mnaomba mshahara na malipo mengine kati yenu na waamini? Ni wanani kondoo na ni wanani wachungaji?
Nyinyi ndio mnawachunga au wao ndio wanawachunga?
Mutuambie tena.
Waamini ndio waliowatuma au mulitumwa na Mungu?
Kiukweli, kama mulitumwa na Mungu, enendeni mkaombeni malipo katika ofisi ya Mungu, lakini si kwa waamini na kwa kukula moja ya kumi na sadaka ya kanisa.
Malipo ya watendakazi wa Mungu iko wazi sana.
Mathayo 19:29 panasema hivi:
Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au mtoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kurithi ufalme wa milele.
Elewa kama kila mtu aliye ndani ya kanisa akishughulikia kazi ya kanisa, iwe kubwa au ndogo, wote ni watumishi wa Mungu.
Hakuna anayeruhusiwa kupokeleshwa mwingine aachwe.
Mali ya kanisa inatumiwa kwa kusogeza kazi ya Mungu mbele ili watu waokoke.
Pia mali ya kanisa ni ya kusaidia wajane, mayatima, hata na wakosefu.
Mali ya kanisa si ya kutajirisha mtu binafsi kwa faida zake mwenyewe.
Wewe unayeendelea kutumia mali ya kanisa kinyume na hayo, unakula sumu.
Na hata wewe ambaye unaelewa haya, unaendelea kuwapa mali yako kizani na mtumikia Mungu, utafikiwa na maneno haya.
Isaya 9:6 panasema hivi:
Kwa maana waongozao watu hawa ndio wawakoseshao, na hao waongozwao wameangamia.
Angalisho usiangamie na usitaka.